Kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, niko na Juma Ayo, kwenye kamera ni Fabian. Tunazungumza yanayohusiana na michezo kama kawaida. Nenda ka subscribe kule kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Karibu tuungane na Juma Ayo kuwafahamu ambayo yanayohusiana na michezo. Utamsikia hapa Juma Ayo akiunguruma. Uko vizuri? Mbona
Niko fit sana.
Mbona kucheka?
Niko nimefurahi kukuona. Nimefurahi kukuona na naona kazi zinaendelea. Hongera sana.
Unapigika. Unasemaga msemo gani?
Yes. Kazi inapigika, inapigika na inaeleweka. Tunaichapa.
Juma, sasa hivi ni kipindi cha usajili, bila shaka unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kila ambacho kinaendelea. Tumeona wananchi jana wameshusha chuma lakini pia Simba anashusha huyu, anashusha huyu, anashusha huyu. Lakini tuzungumze kwa ujumla kwa namna ambavyo usajili unakwenda kwa Simba, kwa Yanga, nini ambacho unakiona labda kwenye msimu ambao unafuata kwa sajili hizi ambazo zinafanyika mpaka sasa hivi?
Oh, naona msimu utakuwa mzuri sana na wenye ushindani. Nimeona Boyeli amekuja, nimeona kwa upande wa Simba Morris pamoja na Daudi kutoka Coastal Union pale na yeye amekuja. Kwa hiyo unaona kabisa kila mtu anajaribu kuziba mashimo yale magepu ambayo pengine waliona msimu uliopita ya kwenda sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wameondoka, ukiangalia huku Yanga kuna sasa hivi Mzize anahitajika, ukiangalia Aucho ameondoka, kwa hiyo wameongeza wachezaji. Kwa hiyo usajili unakwenda vizuri, lakini unajua usajili, wakati wa usajili watu wanawahype sana wachezaji, watu wanaweza kuwazungumza kwa statistics zao, mara mikimbio na nini, lakini ligi ikianza matokeo yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo mpaka sasa naona Simba wamefanya usajili mzuri sana, hasa kwenye maeneo
Wachezaji wawili tu yes.
ambao wameshawatangaza, yes, ambao wameshawatangaza, lakini kwenye maeneo muhimu, maeneo ambayo tulikuwa tunasema eneo la katikati ni eneo ambalo kuna changamoto na eneo la ulinzi. Na msimu uliopita Simba wali concede magoli mengi, na tena kwa masiara masiara ya baadhi ya wachezaji wakina Che Malone na nini walikuwa wanafungisha timu. Kwa hiyo Simba wamemleta pale Diru kwenye eneo hilo, Kante naye ameletwa kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tayari usajili wa Simba ambao umefanyika mpaka sasa, ukiachana na wachezaji ambao ni loko, wameanza kwenye maeneo muhimu. Kwa hiyo nadhani wakiendelea kutangaza wachezaji, matarajio yangu ni kuona Simba wanatangaza maeneo mengine ya muhimu ya ufungaji ambao msimu uliomalizika kulikuwa na changamoto ya wachezaji kuconvert nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo tunasubiri hilo, lakini kwa sasa wamefanya usajili mzuri kwenye upande wa eneo la ulinzi na eneo la kiungo. Lakini Yanga pia wameboresha eneo la ushambuliaji.
Juma, kabla kwanza hujatoka kwa Simba, watu wanauliza kwa nini Juma anauzungumzia vizuri sana usajili wa Simba na sio usajili wa Yanga.
Nimeuzungumzia wapi?
Kwamba Simba wako makini sana kufanya usajili. Hata kwenye mitandao ya kijamii pia wanaona comment nasoma mimi pia kwenye ukurasa.
Unajua Simba walivurugikiwa sana kulikoni Yanga. Yanga wamedominate, wamechukua makombe. Kwa hiyo wanafanya usajili, sio usajili mbaya. Lakini unajua usajili wanaofanya Yanga huwezi kuwa the same na usajili wanaofanya Simba. Yaani Simba sasa hivi wanafanya usajili kwa mambo mengi. Waboreshe timu, timu yao ijipate, lakini wachukue makombe. Muda huo wanadaiwa kufungwa na Yanga na vitu vingine. Yanga sasa hivi anaboresha timu kwa sababu hakuwa na magepu mengi ukilinganisha na Simba. Leo ukisema Yanga wakufanikiwa, watu watakushangaa kwa sababu timu ilichukua makombe. Haijalishi kuna wachezaji walifeli kwenye timu, wakina Ikangalombo na wengine. Lakini Simba hata ukimtaja mchezaji mmoja au wawili watatu walifanya vizuri, then timu ilipata kitu gani? Kwa hiyo inawezekana hata ukiangalia sajili ambazo zinafanyika, wanavyoposti kwenye kurasa zao, angalia Simba wakiposti namna ambavyo hata engagement inakuwa kubwa, kwa sababu kiu yao ni kubwa na mashabiki wao na watu wengine ambao ni wadau wanataka kuona je, Simba wanafanya kitu gani. Yanga ni kama watu wameizoea sasa, kwa sababu mafanikio sio kama kitu kipya kwao kwa hii miaka ya karibuni, na hata usajili wanaofanya huoni kama Yanga wamekuwa wakihusishwa na wachezaji wengi ukilinganisha na Simba. Na usitarajie Yanga watasajili wachezaji 6 7 kwenye hili dirisha. Wamekwenda wanaangalia eneo muhimu, wanaleta Aucho katoka, ameingia mtu, wanaleta, watamleta mtu mwingine kama Mzize atatoka. Kwa hiyo wao wanaziba magepu.
Mzize atatoka.
Taarifa zimekuwepo kwamba Al Masry nao wamekuja mezani wanataka kumsajili, lakini tangu hata msimu uliopita unaona Mzize alikuwa anasema kwamba anaweza akaondoka kwenda Uarabuni. Kwa hiyo Hata kama Kibaki bado eneo la ushambuliaji walikuwa hawafanyi vizuri sana ukilinganisha na miaka miwili iliyopita wakati Mayele yupo kwenye timu, kwamba uwiano wa ufungaji katika eneo hilo ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimekuwa nikisifu na kuwaona Simba kama wanafanya kitu kizuri zaidi kwa sababu ya demand tu ya audience wetu, demand ya watu wa mpira, kwenda miaka minne patupu, kwamba wamekwenda miaka minne Simba wameangusha pua, sio kitu kizuri. Kwa obvious lazima usajili wanaofanya kila mmoja anaangalia anaingia ni nani, amefanya vipi huko alikokuwa. Je, hii nafasi aliyoletwa sasa hivi ilikuwa na changamoto kiwango gani msimu uliomalizika? Lakini Yanga ni rahisi tu kujua kwamba bado wana fullbacks wao, wana walinzi wao wale wale, wameongeza mtu Aucho katoka kaingia mtu. Eneo la katikati wakina Max wana extend pia contract ya wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Kwa wachezaji hawawezi kuzidi wanne. Kwa hiyo hii ni timu ambayo huwezi kuona kama wanafanya usajili mbaya ama mzuri kwa sababu timu iko vizuri. Sasa sisi usajili wa Yanga waliouongeza sasa hivi tutaanza kudiscuss sasa kulikoni Simba pale ambapo ligi ikianza. Ligi ikianza, Simba wakianza vibaya tunasema hii ndio Simba bwana, wanahangaikaga hivi.
Bado wanajenga.
Yes, wanajenga timu. Wakianza vizuri tunasema no, we said wanafanya usajili wa kimkakati, wanaonekana wamebadilika. Yanga wakifanya vizuri tutasema ni mazoea yao kwa sababu wana timu yao, asilimia kubwa ya wachezaji waliotoka ni wachache. Wakifanya vibaya sasa ndo tunaanza kujaji. Huyu Boyeli alitoka South Africa alikuwa na goli 6, hakuwa striker mzuri. Huyu Kante, si Conte, kuna Conte, Kante, Conte si ni wa, sasa unasema huyu Conte watu walimsema na tukamwandika ni mchezaji sijui anapiga pasi za namna gani, kiko wapi?
Kante ni wa Simba, Conte ni wa Yanga.
Hapo ni kama timu inafanya vibaya na mchezaji anashindwa kuperform, sio? Kwa hiyo huo ndio huo tofauti kule kwa kile ulichoniuliza kwamba kwa nini pengine tuna hype sana, mimi binafsi na hype sana usajili wa Simba, lakini nautazama kwenye ngo. Lakini Yanga si wamesajili pia vizuri, kuna baadhi ya wachezaji nimeona. Kwa wakati mwingine unaweza usiwasifie. Unaweza usiwasifie kwa sababu tushawasifia sana na wanafanya vizuri. Lakini nina doubt, mimi nina mashaka na usajili wa Yanga mmoja tu. Boyeli, Boyeli si roho yangu haijampenda.
Jana Boyeli
Ya, roho yangu
roho haijampenda au hana performance
No, anaweza kuwa na performance nzuri kwa sababu mtu ametoka kwenye South African League alicheza. Lakini kwa nini nasema hivyo? Amefunga magoli mengi kwenye msimu wa 23 akiwa Zambia. Zambia walikuja hapa kina Kublan wamefunga magoli 14 na akawa mfungaji bora wakati ashatoka kwenye hiyo ligi. Unaelewa?
hawachezi na Musonda
Musonda amewahi kuwa mfungaji bora. Mutale akafanya vizuri. Kwa hiyo kumbe Zambia inawezekana ushindani wake sio kama hapa Tanzania. Boyeli alivyorudi South Africa kafunga goli 6. Sasa mimi nasema South Africa ni ligi bora na ni kubwa pengine kuliko ligi yetu, lakini ligi yetu sasa hivi imekuwa, ligi yetu ni kubwa kuliko ya Zambia. Kwa kama ligi yetu ni kubwa, maanake ligi yetu ni very tough pia, the same na ya South Africa. Inawezekana tukawa tumepishana kwa asilimia kadhaa tu ama asilimia ndogo tu. Sasa nawaza kama alifunga 6 hapa, anaweza kafunga hata 3, unaona, au akagotea kwenye 6 pia akazidi, it depends.
au akazidi.
Ligi yetu of course inaweza siwe kwamba iko kwenye
Maana tunakuelekea naona kama ndio kugumu zaidi,
asi, ndio hivyo, maanake timu zimesajili. Fontaine wameleta wachezaji 10 kutoka Nigeria, watu wanasajili na Mungu wanasajili, hao Mbeya City wanakuja. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye timu 16 tuna timu 2 ama 3 tu ambazo ni weak, ambazo unaweza kufunga magoli 5 6. Timu zingine ni very strong. Sasa unajiuliza, je, huyu Boyeli ukiangalia style yake ya kucheza ni mchezaji ambaye anakaa zaidi kwenye box. Ana eneo lake la kucheza zaidi kwenye box, anapenda kukaa kwenye box. Wachezaji wanapenda kukaa kwenye box, ni rahisi kukabika, lakini pia ni wazuri wa kufunga kama anajua kutumia eneo hilo la kukaa vizuri. Lakini mchezaji ambaye anarotate akae sehemu moja kwenye box ni mchezaji mzuri zaidi kama alivyokuwa anafanya Mayele. Na ukiangalia hata Mzize kuna wakati amekuwa akicheza kwenye box anaonekana hayuko comfortable, anataka atokee pembeni. Mimi nimecheza mpira, ukiwa unatokea pembeni ni rahisi kuona unakoelekea zaidi kuliko ukikaa kwenye box kwa sababu unakabika kirahisi. Sasa Boyeli hapendi kumove, anapenda kukaa kwenye box. Sasa na wapata wasiwasi anaweza kuwa ni mchezaji ambaye atakuwa anakabika kirahisi. Of course atafunga, I believe. Atakuwa anakabika kirahisi, lakini pia Yanga mara chache sana Yanga wamekuwa wakitengeneza mashambulizi direct kupitia katikati. Na mara nyingi kwa modern football sasa hivi mipira ya kupitisha katikati ni michache kwa sababu idadi ya watu wanaozuia kwa wapinzani wanakuwa ni wengi. Kwa sasa hivi eneo ambalo ni rahisi kupita watu wanapita zaidi
Au wapishi wapo wengi, pengine wataweza wakamsaidia.
Sasa wapishi wanaweza kuwa wanapika, lakini wanapika aina gani ya mpira? Kwa sababu si kila aina ya chakula kinachopikwa ni kitamu, sio? Wanaweza kuwa wanapita pembeni, wanapika, wanapiga cross ambazo sio cross nzuri. Boyeli anaweza sifunge, of course ni mzuri Onea, unaambiwa akiruka anafunga. Je, watu wanapiga sana hizo cross nyingi, anaweza akazifunga na ni za juu, unaelewa eh? Najaribu kuwaza kwamba je, lakini kuna wakati tu mtacheza na timu ambayo hata hizo cross haziji, wametengeneza eneo dogo la kucheza. Ili huyo mchezaji afunge anatakiwa kujiposition. A good striker is the one who is positioning himself vizuri kwenye eneo la penalty box. Sasa ukijitoa, ukienda kwa watu zaidi kufunga inakuwa ngumu, utakuwa unageuza mgongo wako kwenye goli, unawatengenezea wengine ama unakabwa na nini na nini. Lakini kama ana uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anaweza kuwa ni striker mzuri. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni hapo kwamba ligi yetu ni ngumu. Boyeli asije kama ametoka South Africa na goli 6 kaja hapa akafunga magoli 3. Unaona eh? But naamini kwamba Yanga atakuwa amefanya veto vizuri, anajua tunamleta mchezaji wa aina gani. Ndio namba yake ya huko mimi siku watu na wengine wasema no, alikuwa kwenye timu ambayo pengine atengenezewi sana nafasi. Hapa watu watakutengenezea nafasi. Okay, tunasubiri tuone, lakini wamesajili eneo la kiungo vizuri. So far tuendelee kusubiri tuone watakuwa wanawaleta wachezaji wa aina gani waliobaki.
Ujio wake unakwenda kuongeza competition kiasi gani kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu kwa Yanga tunafahamu kuna Dube, kuna Mzize, anakuwepo yeye sasa anachukua nafasi ya Musonda bila shaka.
Ukiwa na 3 strikers ama 4 option kwa mwalimu, hii mechi niende na Boyeli, niende na Dube. Lakini pia kwenye viwanja vya mazoezi ni effort kwa mwalimu kuona nani ambaye ana push more, nani ambaye anatafuta namba. Kwa sababu wote wanaweza kuwa wazuri, lakini mmoja anakuwa mzuri zaidi ama wawili wanakuwa wazuri zaidi. Wakati mwingine mwalimu anasema no, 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 hii mechi Dube amenionyesha kitu kwenye kiwanja cha mazoezi, anatakiwa aanze. Kwa hiyo ushindani utaongezeka, na hata wale waliokuwa wamerelax, Dube anaanza kujua okay, mimi ndio nilikuwa striker na Mzize, na Mzize mostly anatoka pembeni, mimi kwa ndo nitakaa katikati. Boyeli ameongezeka, kwa hiyo hakuna kupumzika, hakuna kulala tunasema. Kwa hiyo wachezaji wanapokuwa wengi, mimi nimecheza mpira, mkiletewa mtu kwenye nafasi yako zaidi ya mmoja, sasa mko wawili watatu, manake mnapigania namba. Kwa hiyo hata kwenye mazoezi hakuna masiara, kwenye mechi moja ukipata nafasi unatumia nafasi zako vizuri. Kwa hiyo nadhani itaongeza ushindani ambao pia utakuwa mzuri kwa upande wa club. Kwamba okay, mchezaji anakuja amekutana na wawili watatu, mwalimu anaweza kusema wote ni wazuri. Mechi ya Simba anaingia na Boyeli, Boyeli anafika mechi ya Simba ana score. Means anazidi kumwambia mwalimu kwamba okay, I need this chance. Mechi mbili tatu hujafunga, mwalimu anamuingiza mwingine, mwingine akija kufanya vizuri, maana nafasi yako inabaki kuwa ndogo na wewe unaongeza effort. Kwa hiyo hiyo itampa pia nafasi, room kubwa ya mwalimu kuona aanze na nani kwenye mechi gani, nani anam impress zaidi kwenye uwanja wa mazoezi. Ni vizuri na ndo kuwa na kikosi kipana.
Mpaka sasa Juma, timu gani ambayo imefanya usajili mzuri sana, yani kwa wachezaji ambao umewashuhudia wakitambulishwa kwa Simba, Yanga, Azam?
Simba wameingiza wachezaji wazuri.
Wawili tu, yupi ambaye
Lakini pia hata unajua ukiachana ambao wameshatangazwa, sisi tunafuatilia usajili. Unajua mtu kama Bajaber anakuja, ball dancer mzuri na nini, unaona ni wachezaji wazuri, sio? Kwa kwangu mimi Simba so far na Azam pia naona wameingiza wachezaji fulani wazuri. Hype wamekosa kwa sababu ya pengine ya kumezwa na Simba na Yanga, lakini Ibenge ya hiyo na promotion na nini na nini na namna ya kuwasemea wachezaji.
mapokezi ama
Lakini Yanga so far pia sio vibaya sana, lakini ukiniuliza timu gani ambayo mpaka sasa ukiangalia Semfuko kwenye eneo la katikati ambako tunasema sana kuna changamoto Simba pale. Kwa mimi Simba mpaka sasa naweza nikasema hata Morris ni national team material, mchezaji mzuri kabisa, tumeona akikua hapa akicheza michuano ya CHAN ya vijana, unaona ana uwezo mkubwa, akipatiwa tu nafasi ana uwezo wa kudribble. Mimi nimemfahamu vizuri mtoto wa Mwanza yule, ana uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo to me naweza nikasema Simba so far wamechanganya, lakini pia angalia age ya hao wachezaji.
Wamewasajili.
Yes, ni wachezaji ambao kubadilika ni rahisi, kupewa nafasi zaidi, kuwavumilia pia, wakiwavumilia wanaweza kubadilika. Yes, hakuna mchezaji ambaye amefika stage ambayo unaiona no, kwa hapa alipofikia huyu mchezaji hawezi kuwa na kitu cha ziada, lakini wana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kubadilika wakifundishwa na walimu na kuelekezwa wakaisaidia timu.
Shukrani sana Juma.
Asante.
Kuna la kuongezea ambayo tumesahau kuzungumza?
No, nadhani tutakuwa na msimu mzuri. Tutakuwa na msimu mzuri na ushindani utakuwa ni mkubwa kwa namna ambavyo usajili unafanyika.
Shukrani sana.
Asante.
Zimbwe!